Mimi niseme kwamba mafunzo mliyoyapata hapa, cha msingi mnatakiwa myazingatie. Barabara ya jiografia ya Mbeya, kama jana mmeniona kwenye redio, nilikuwa naongea na madereva wa malori. Jiografia ya Mbeya sio nzuri, na wenye malori hawa au wenye mabasi wana neglect sana nyinyi wenye magari madogo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe una dereva wa kujihami. Tumeelewana? Pamoja na kwamba unaweza ukawa unazijua hizi alama zote za barabarani, lakini utakachokuja kuambulia ni wewe ni kusababishiwa ajali kama alivyozungumza kaimu mkurugenzi hapa. Kwa hiyo lazima uendeshe magari matatu kama alivyozungumza, la kwako wewe, la mbele yako na la nyuma. Tumeelewana? Na ishara zote ambazo zipo kwenye gari la mwenzako kule mbele usiziamini kwa 100%. Tumeelewana? Akikwambia kwamba bwana hapa pinda nani na kuruhusu upite, lakini na wewe uibie kwanza ndio ufanye nini? Uangalie kama ni salama ndio upite, lakini kuna mtu mwingine anaweza akakudanganya. Tumeelewana? Kwa hiyo cha msingi lazima tuwe na udereva wa kujihami, ndio kinachotakiwa zaidi. Tumeelewana? Na kuheshimu watumiaji wengine wa barabara. Yaani usipoheshimu watumiaji wengine wa barabara, udereva wako na mafunzo haya yatakuwa ni kazi bure. Kwa sababu watumiaji wa barabara hii wanafahamika wako wengi, si ndio? Kuna waenda kwa miguu, kuna vilema, kuna mapikipiki hayo, kuna mabajaji, kuna magari. Sasa hao wote ni watumiaji wa barabara. Sasa usipoheshimiana hapo, kuna kitu kikubwa sana kinaweza katokea.
Lakini nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo kwa kuona hospitali yetu inafaa kuwa sehemu ya darasa lao, maana wangeweza kuamua kufanya hii kazi kule kwao na sisi tungepata changamoto ya kuwafuata kwao. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi ambaye ni RTO. Najua ratiba yake ni ngumu mno kuacha na majukumu yake mengi ya kimkoa, kuamua kuja hapa ni jambo kubwa sana kwetu. Afande RTO, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Niwapongeze pia wanafunzi, kuna ambao nilikuwa nakutana nao wakiwa barabarani wameng'ata meno kweli kweli, lakini siku za hapa karibuni nikawaona wame relax wanaendesha gari. Walimu nawapongeza kwa hiyo hatua. Binafsi nimekuwa dereva barabarani kwa miaka 19 na mimi nilipata darasa kama la kwenu hili, na katika miaka 19 ya udereva wangu na mimi nilielekezwa kama mlivyoelekezwa nyinyi. Nimezingatia alama za barabarani, lakini kikubwa kwamba naendesha magari matatu nikiwa barabarani, la kwangu, lililo mbele na lililo nyuma. Imenisaidia sana, sijawahi kusababisha ajali na Mungu amenisaidia, sijawahi kusababishiwa ajali. Kwa hiyo na mimi pia nawaombea Mungu katika udereva wenu, labda miaka 20 hata 40 ijayo, kwamba na nyinyi msiwe miongoni mwa watakaosababisha au kusababishiwa ajali katika udereva wenu.
Mkurugenzi wetu, tunakushukuru sana wa hospitali, tunakushukuru sana sana kwa kutupa ruhusa na nafasi ya kuweza kutoa mafunzo katika eneo hili. Chuo cha MJ Driving School mmetuheshimisha, tumetoa elimu kama tulivyokuwa tunaendelea, na hawa ndo wahitimu, kamanda wetu ndo wahitimu wetu, na wanafunzi hawa ambao wamehitimu leo, kamanda wetu, wamepata elimu mbalimbali, wamejifunza elimu za usalama barabarani, wamejifunza alama, wamejifunza pia kwa vitendo, wameendesha kwa au wamekuwa madereva mahiri, wamejifunza barabarani na wamekuwa ni madereva kabisa. Mpaka saa hizi ukiwapa gari wanaendesha vizuri na alama zote wanazielewa vizuri.